Unakumbuka nilikupa shilingi 2000? Ile 2000 ilikuwa ni pesa yao hawa ya kula. Sasa kula nao.
Kula nao. Nenda ukachanganye kwenye maji, alafu kisha maji yote uyaoge. Ukimaliza kufanya hivyo, mpigie simu Najma, mwambie unataka kuonana naye, alafu muombe kushiriki tendo la ndoa. Ukifanikiwa utakuja kwangu.
Basi sawa, nimekuelewa. Taifanyia kazi. Lakini si unafahamu jinsi mazingira yalivyo magumu pale. Sijajua itawezekana vipi. Na wasiwasi kidogo.
Huwa sipendi kufanya kazi na mtu muoga, mtu mwenye wasiwasi muda wote. Kama unaona uniamini, lete dawa yangu.
Hapana, hapana. Nitajitahidi. Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu sihitaji kumletea mpenzi wangu matatizo. Nisije kuwa mimi ndo chanzo cha kusababisha matatizo kwake, kwa sababu nampenda sana.
Nimeshaanza kulitatua tatizo. Kwa hiyo mimi sipo hapa kwa ajili ya kutengeneza tatizo kwenye tatizo. Nipo hapa kutatua tatizo kwenye tatizo. Kwa hiyo itabidi ufuate maelekezo niliyokuambia.
Basi sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi, nitalifanyia kazi.
Sawa, punguza uoga.
Sawa.
Nana, vipi? Alafu tukia asubuhi nakuona kama uko sawa. Una tatizo?
Najisikia vibaya, nahisi nina homa.
Ni kitu gani ambacho kinakusumbua zaidi?
Mwili tu, na mwili wote unaniuma.
Na ulienda hospitali?
Hapana, nimemeza tu vidonge vya maumivu, lakini nitakuwa sawa.
Ah, sawa. Lakini nikwambie kitu. Sisi humu ndani ndo majirani zako. Ukiwa na tatizo lolote natakiwa sisi ndo tuambie. Wewe niambie nini kinakusumbua? Usinifiche.
Hamna, ingekuwa tatizo kubwa ningewaambia. Nitakuwa tu sawa.
Basi sawa, lakini hapo ulipolala sio sehemu nzuri. Kwa sababu ukizingatia hapo ni pana baridi sana. Na hiyo hali yako sio sehemu nzuri kulala. Ungeenda kupumzika ndani.
Sawa, nitaenda.
Sawa. Haya, mimi nenda zangu barabarani. Ila kama utazidiwa tuambie tukupeleke hospitali.
Sawa, nashukuru kwa kujali.
Ah, sawa.
Vipi? Umefika muda mrefu sana?
Ah, sana. Ulikuwa na kazi gani kwani?
Ah, nilikuwa nachota maji ndio maana nimechelewa. Sema samahani kwa kukuchelewesha.
Basi sawa. Lakini nimekumisi sana mpenzi wangu.
Hata mimi pia nimekumisi mpenzi wangu.
Ah, nilikuwa naomba leo uje nyumbani.
Sawa.
Sawa, hilo wala halina tatizo. Ukiangalia mwenyewe nimekumisi pia, nimefurahi kusikia unaniambia leo nije nyumbani. Vipi ndugu zako watu kuwepo?
Ndugu zangu wapo, lakini wanakufahamu na wasiwasi gani?
Shida unajua mtu unapoenda kwa mpenzi wako inabidi ujiachie. Sasa kama wenyewe hapo mimi nitaweza kujiachia kweli? Kwa leo tutashinda hata kutekenyana nikacheka.
Una masiara eh.
Sio na masiara, nakwambia ukweli.
Ondoa shaka kwa hilo. Pale ni nyumbani, wanakufahamu. Kwa hiyo usio na wasiwasi wa yote.
Basi sawa, saa ngapi?
Kwenye majira ya saa 10. Nahisi tutakaa mpaka jioni.
Na kwa nini sio sasa hivi, unaenda wapi?
Kwa sasa hapana. Sasa hivi naenda nyumbani, ila wewe njoo baadaye kwa sababu kuna mambo naenda kuweka sawa. Ila usiache.
Siwezi kuacha mpenzi wangu. Na nikiacha kuja kwako nitaenda kwa nani mwingine?
Hapo tu.
Basi sawa, tutaonana baadaye.
Tupo hamna noma.
Kaandae maji ya kuoga, alafu ifikiche hiyo, uchanganye kwenye maji. Hakikisha unaoga maji yote yanaisha. Na ukimaliza kufanya hivyo, umpigie mpenzi wako simu kwamba unataka kuonana naye. Ukionana naye, jitahidi kumshawishi ushiriki naye tendo.
Sawa. Lakini mpaka leo mimi siko sawa na mpenzi wangu. Ingawa kwamba tumemaliza matatizo na anasema amenisamehe. Na alikuja pale nyumbani mauzauza ameyaona. Lakini bado haijawa rahisi ya mimi kumwomba tendo na akakubali kwa haraka. Unadhani itakuwa ni rahisi?
Hiyo sio shida. Wewe mpigie simu tu. Kila kitu kitaenda sawa.
Sawa. Naomba nikuulize kitu. Mazingira pale nyumbani unayajua. Ukizungumzia vibaya tu ile nyumba, kinachokukuta mtu unakijua. Itakuwaje na hii dawa nitavyoenda kuoga pale nyumbani? Haitaleta matatizo?
Hadi nakupa hiyo dawa, mazingira ya pale nyumbani yote nafahamu. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuletea shida yoyote. Jambo la muhimu la kufanya, ukishamaliza kushiriki naye, hakikisha uoge, alafu unitafute mimi kwanza.
Sawa. Na hiyo hii dawa natakiwa nioge kwa muda gani? Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Inasikitisha sana kufanya mke wangu. Na bora ya swala tumwachie mwenyewe apambane nayo.
Hapana mume wangu. Utamwachia vipi mwenyewe?
Alafu isitoshe mimi ndugu yangu.
Unajua hili swala tunachukulia kiudogo, lakini ni swala kubwa sana. Yaani leo mimi nimepigwa na kiumbe ambacho sikioni. Ni bora wewe kiumbe ulikiona, lakini mimi sijakiona. Nimepigwa kama mtoto mdogo, alafu nachukulia kawaida tu.
Pole sana. Ila unajua kabisa kama ndio tegemezi langu kwa kila kitu. Sasa ukiniachia mambo mwenyewe, yaani utanivuruga kichwa changu, mimi nitakuwa sielewi kabisa. Naomba unielewe basi.
Unajua hili jambo ni kubwa sana. Kwa nini tujiingize kwenye matatizo? Ni bora tumwachie tu mwenyewe apambane nalo.
Hapana, yule mdogo wangu. Au wewe humpendi shemeji yako?
Hapana, sio kama simpendi, lakini kwa hili jambo itakuja kutuletea matatizo na sisi. Kwa nini tusimwachie mwenyewe? Lakini jaribu kufikiria mara mbili, hili tatizo ni kubwa sana, kwa sababu kilichonikuta leo hadi naogopa.
Wewe unafanya nini hapo? Kumbe wewe ni mbishi. Nenda chumbani kwa adui anakuita.
Hapana, mimi siwezi kwenda. Nitapona tu.
Nimesema nenda chumbani kwa adui anakuita.
Mimi siwezi kwenda. Bora tu nife.